Ajili ya Pilipili Show episode namba 2. Kipekee sasa nimlete kwenu King kama King. Watu wamekaa hapa wanasema yuko wapi huyo? Tuishie kuona picha. Nimesema no, ni muda wake sasa. King kama King, MC Pilipili jukwani, DJ. Makofi, makofi.
Daddy, me I want to party.
Ndio.
Daddy, me I want to party.
Nasema
Daddy, me I want to party.
wewe.
Daddy, me I want to party.
Yes.
Oya we mwenzenu mimi sijui kutongoza, wakijipitisha na mwaga hela.
Wow. Nasema
Oya mwenzenu mimi sijui kutongoza, wakinipitisha na mwaga hela.
MC Mollel. Ah, kuna watu wananichukua video, hebu nichukue picha kidogo. Lakini angalia simu yako unayonipiga nayo. Kuna zile simu, yaani zingine zile ukipigwa unafanya kung'ang'anizia. Unamwona mwenye nyekundu ndio mimi huyo. Hivi zile simu sijui zile zinatengenezwa Uchina vijijini zile. Ukiangalia sura yako unakuta pua iko hapa, mdomo huko kwa huko. Ah, jamani Dodoma oye! Hebu pungeni mikono namna hii kama mnajisikia raha. Ah, leo alafu tuko hapa hapa na mheshimiwa mbunge wetu. Hebu naomba tumpige makofi mheshimiwa tafadhali. Ya, mtu wa watu. Mheshimiwa naibu waziri. Ah! Mtu ambaye alikuwa na ndoto za kuja kutumikia watu. Sio unanielewa? Alafu mimi na namba yake ya simu kuanzia zamani nasumbua tu watu. Antoni ananijua, watu wanabisha, anampigia hata kama yupo kwenye mkutano. Sasa siku moja anahutubia hivi, mimi nampigia anakata, anapiga tena. Sasa sumbua. Lakini mtu wa watu na yuko vizuri, analea, anatulea vijana. Naomba tuongeze makofi tena. Ingawa leo amesema yeye hataki kuongea, anataka kuenjoy, lakini bwana mheshimiwa, bwana kidogo bwana, angalau. Au maybe you say zeze, mheshimiwa yuko mbele hapo. Wale mheshimiwa wale hivi mwanasiasa hapa ni kuongea alikuwa na sitaki kusema. Lakini kama ananiita hivi, hapo mheshimiwa wale kidogo bwana, kidogo angalau bwana mheshimiwa. Hata salamu mheshimiwa. Unajua hata TANAPA hapo. Mwana Elia kamishna. Mwana Elia yupo? Kidogo. Sawa sawa. Sawa sawa kidogo baadaye. Na tumpige makofi lakini kitu kizuri kwa mheshimiwa leo katika nafasi nzuri ambayo amefikia mpaka hapa alipofikia, pengine ilikuwa ni ndoto yake. Sema siku hizi ndoto bwana kama zinaenda tofauti na zamani. Yaani unakuwa na dream nzuri ya kuwa chief operator. Una dream nzuri ya kuwa commissioner. Una dream nzuri, yaani hapo katikati panaharibikaga hapa. Wewe mwenyewe angalia kazi unayofanya sasa hivi. Ndio hivi ndio hivi. Maana ulikuwa na ndoto yako kubwa, lakini ukiamua sasa hivi unauza vitu vyako status. Unashangaa unaingia status ya mtu, we are open. You are open. What are you doing? Serious. Wifi yangu huyu hapa. Wifi, yaani wifi huyu asubuhi kashaamka, we are open. Na mtoto wake anakatiza dege dege dege. Yaani unaamka vizuri, ndoto unazipanga vizuri. Na ndio zamani sasa mimi I want to be a president. Seriously? President kweli? Na sisi leo huko unakuta kijijini kwetu kama Kigwe kule. Mtoto amekaa ni mtu mzima lakini mfupi. Alafu ana kitambi. Alafu sisi tukiwa tunakula miwa kwa tuhangaiki, unakuta miwa imeangukia huko. Alafu anasema I want to be a president, akiendelea endelea. Utaona nafikiri atakuwa konda sio mbaya. Yaani kwa konda akifika miaka 20, tafanya kazi yoyote mradi mkono uende kinywani. Hata kuna mshikaji wangu mmoja wale yule Rufana, wewe unamjua yule? Alikuwa anasema bwana mimi nataka kuendesha ndege. Serious. Bwana ndio ndege kabisa bwana, ndege huyu Ndege ndugu zangu, ndege jamani. Watoto nataka kuendesha ndege, hapo wale mdogo tunasema sawa. Sisi tumwambie au tumwache kwanza? Sasa unaenda enda baadaye nikamkuta kuku anapita tu. Anafuga kuku. Nikamwambia bwana sasa wewe si unataka kuendesha ndege? Sasa mimi tulishia pale kwenye ndege. Ndio ndege hawa hawa. Sasa ndio ndege wenyewe ndio hawa. Jamani, rudia tena kwa karibisheni sana katika episode 2 ya Pilipili Show. And this time kama nilivyosema, show of this kind tutakuwa tunaipigia hapa hapa most of the time. Tutakuwa tunaionyesha hapa hapa, itakuwa ni kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Put your hands together kwa ajili ya Pilipili Show. Na kama una enjoy, put your hands together again. Safi. Na wale wenye watoto wadogo, put your hands together. Mtoto wangu ananichosha jamani. Yaani mtoto wako mwenyewe, ila unaanza kuona sasa, nafikiri wale walikuwa wanasema kuwapeleka kwenda kukabidhi sehemu walikuwa na maana. Jamani, yaani mimi kama mtoto wangu mimi zamani nilikuwa nikienda nyumba za watu wenye watoto wadogo nashangaa. Sasa mheshimiwa anaachaje mtoto anaangalia katuni tu jamani, TV kubwa. Mtoto anaangalia katuni kama yeye ndo analipia DSTV. Mtoto mwenyewe ni mdogo. Anaangalia katuni, huwezi kumnyang'anya. Sasa nikapata wangu. Mimi sasa hivi napata tabu jamani. Yaani nataka niende kwenye nani, yeye anawajua kwa majina wale. Sofia, Sofia. Batman, Batman is there. Kit Kat, acha, acha. Kwa mtoto wako anasumbua. Sasa ukikaa naye vizuri, na mimi kuna siku moja nikasema na mtoto wangu huyu. Maana watoto wa Kigogo bwana inabidi kwenda nao sawa sawa. Waelewe. Kuna siku moja kumbe kwenye kuangalia, kusikiliza sikiliza TV vile akaambulia neno, mimi sijui. Maana bado akijaanza kuongea, ila kwenye kuongea ongea pale aeroplane. Nikasema come again. Airplane. Mtoto anasema ndege huyu. Airplane. Sasa mimi si nimeoa Muhaya. Mama anacheka. Niseme kama unacheka. Mke wangu akajipanga sasa. Tumepata wageni. Mtoto wetu anajua kusema neno aeroplane. Hivi unajua mtoto anaendelea aeroplane. Tukapata wageni. Bwana wageni kwa kweli. We are thanking God. Even our child. Yaani anaongea huwezi kuamini. Sasa unamkumbushia neno. Kumbe watoto muda wote waga huwezi kujua. Namwambia haya sasa. Mwenye kumpangia watoto namsikiza Hapo mtoto ukishasema sasa watoto wamsikilize ndio anakuumbua. Mtoto sasa tunajua aeroplane. Mamake kaka kwa huko. Mtoto anatafuta, waambie sasa, waambie. Mimi niko wanyoshe. Mimi najipeleka pale sasa mgogo wa kwanza ambaye mtoto anaongea Kiingereza, oh my God. Sasa mamake yuko huko. Ile juzi ile ulisema, tata njini ulisema ile. Achichichi. Unajua hamna mtu anajua kumbembeleza mtoto kama anataka chakula. Mimi mwenyewe nilienda kumtembelea rafiki yangu Michael, jamani. Mtoto wake anasumbua, ila ndio yuko kwao. Dege dege, mtoto ananikanyaga. Jamaa ananiambia unaumia, sijaumia. Bana niliumia brother. Mtoto wako aliniumiza. Mtoto wako aliniumiza. Hapa hata mke wangu yupo huwezi kunifanya lolote. Mtoto wako anasumbua bwana. Hata kama ndio supu ile mama nilipenda, lakini hapana bwana. Mtoto wenu mwambie anakaa huku. Tunaangalia mpira vizuri katuni ilivyoingia. Mwache huyo mtoto ndivyo alivyo. Sasa akaja akanipangia huko. Hapo anakataza mwache ndivyo alivyo, ndivyo alivyo kivipi bwana? Hapana, hapa, hapana bwana. Ninyi wenyewe hata kama na wakanyaga wenyewe, mimi hapa huwezi kunifanya lolote. Kama anasumbua, blaza. Blaza kikazi tu, usinichukulie serious sana. Nichukulie kama binadamu. Bwana ngoja tena mtoto jamani. Mtoto anakukanyaga hivi anakanyaga. Hapo nauliza umeumia. Sasa tukapewa pale chakula. Na anapika huyu mshikaji, mke wake anapika. Nyama ndio naanza kuichukua, mtoto kaiwahi. Alafu ile nyama nilikuwa nimeshaipangia kwenye medula oblongata. Sio unanielewa?
Kula chakula, nyama tunakula mwishoni. Haleluya. Nyama tunakula mwishoni. Sasa hao hawajanieleza kama mtoto wao mtundu, ningeanza na nyama kwanza. Unajua unaelekea, mimi nimeanza nyama ni ile mwishoni, nimeshaipanga nitakavyoiendea. Maana unajua ukitaka uijue sura yako, uanze kuhangaika na mfupa. Unaweza ukajiona umekaa hivi vizuri, kumbe mdomo wako unafika hapa. Wewe kajiangalia kwenye mfupa. Uone mfupa. Sasa nimekaa hivi mtoto akachukua nyama. Basi wananiambia, mtoto amekupa shida ndio. Bila shida. Bila shida. Ukiona sauti itoke nje. Bila shida. Sasa mtoto kuku za babake. Utang'ang'aniaje serious? Jamaa ananiambia, brother, nani huyu Michael alipanga na brother la shida. Kuku tunakula kila siku. Tunakula kila siku bwana. Akaniambia, mbona machozi yanakula? Akaniambia, tunakula kila siku nini? Tunakula kila siku. Baba alipomwona machozi yanakuja akaona sasa hapa niende kwenye siasa. Namkumbuka Mwalimu Nyerere. Wewe unamkumbuka Mwalimu Nyerere vipi? Mtoto anasumbua bwana. Ndege ndege. Sasa anapenda ndege huyu, anakuja hapa jeshi ndio anaona ni kiwanja. Kiwanja kipya hichi kipya. Mheshimiwa kule kiwanja kipya. Anakuja hichi hapa. Sasa let come back sasa. Mtoto wetu tunamsubiri aseme neno aeroplane. Watu na heshima zao wamekaa. Mama akasema, mtoto anaangalia. Aya, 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 aya. Unajua ile unaenda na midadi. Aya, aya, aya. Akasema nyonyo. Mtoto alinikata yule.